Naam, jeshi la polisi mkoa wa Pwani linamshikilia mtu mmoja ambaye jina lake limehifadhiwa kwa kosa la kusambaza na kutengeneza picha feki, picha mjongeo ambazo zilikuwa zinahusisha sura za baadhi ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab. Jeshi la polisi la mkoa huo wa Pwani limedai kwamba mkazi huyo wa Dar es Salaam anashikiliwa na jeshi la polisi kwa kosa la kusambaza na kutengeneza picha feki za wanafunzi wa shule ya sekondari ya Baobab ambazo zilitrend mnamo mwishoni na mwanzoni mwa mwaka huu hapa wa 2025. Mnamo Julai 3, uongozi wa shule ya sekondari ya Baobab ulipeleka taarifa hiyo ya kwamba hizo picha sio picha halisi za wanafunzi wa shule hiyo. Na je, unadhani kwamba ni sahihi kwamba inawezekana kuwa ni kweli hizo picha si za wanafunzi wa shule ya Baobab au ni katika harakati za kusafisha taasisi kubwa ya kielimu kama ile? Unaweza kutuandikia maoni yako kupitia sehemu ya comment. Vile vile usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni Mega Media Tanzania na mimi ni Cray Venus mwana wa Balama.